Nataka tuombe kwa habari ya ombi tulilolianza jana. Nimesikia ndani yangu msukumo wa kuliomba tena siku ya leo. Jana tuliomba kwa habari ya baraka ya Bwana na tuliangalia mistari michache. Leo natamani tena tuangalie mistari michache kuhusiana na baraka. Tunachotamani ni nini? Neno linasema katika Kumbukumbu la Torati, nafikiri ni mlango ule wa 8:18. Ngoja nikusomee. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8:18 anasema, bali ngoja kuanzia mstari wa 17, hapo useme moyo wako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama vile. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari nimekusomea specific kwamba yesterday we have prayed about the blessing of God in our life. Tuliomba baraka ya Bwana na tuliangalia tu mistari michache. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije kwako. Sasa leo nitaka tuangalie tena baraka katika mistari mingine jinsi walivyoiongelea na ili uombe. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sasa nguvu za kupata utajiri kutoka kwa Bwana zinaungana na baraka. Baraka ikiwa na wewe popote pale unapokwenda utabarikiwa. Jana mnakumbuka asubuhi tuliomba kwa habari ya baraka ya Bwana. Lakini anaposema kwamba ili kuliimarisha baraka, nilikwambia is more than having properties au kuwa na mali tu. Baraka ni zaidi ya hapo. Baraka ya Bwana yani nasema baraka ya Bwana hutajirisha, haichangamani na huzuni. Kwa hiyo nikakwambia baraka ina ndani yake ina furaha, ina amani, ina ushindi. Ndani ya baraka sasa ukiwa na furaha, ukiwa na amani, kuna hivi vitu vingine sasa utajiri na heshima vinakuja kwako. Haleluya. Hivi vyote Mungu anakupa nini? Ili nini? Anakupa ili kuliimarisha agano lake. Agano lake ni nini? Watu wamwabudu. Watu wamwabudu, watu wamtangaze. Watu wakiri uweza wa Bwana katikati ya maisha yao. Yaani Mungu anakubariki, anakupa fedha, anakupa nyumba nzuri, anakupa mtoto, anakupa mume, anakupa mke. Ili nini? Ili mwisho wa siku uende mbele ya watu useme hakika yuko Mungu. Watu wamwabudu Mungu, wajue kwamba kuna Mungu anayefanya vitu ndani yako, ndio maana ukawa vile ulivyo. Mungu anataka akikubariki, baraka anazokupa zikaguse maisha ya wengine, baraka anazokupa zikaitangaze kazi yake kulingana na kitu alichoweka moyoni mwako. Haleluya. Sasa leo natamani tuangalie mistari miwili mitatu hapa, then utaenda kuomba. Yaani kwa mzigo, kwa nguvu zako zote, omba wewe uwe baraka. Ukiwa baraka wewe unayemjua Mungu, nataka nikwambie Yesu atahubiriwa kwa urahisi sana. Haleluya. Atahubiriwa kwa urahisi kwa sababu gani? You have money, you will send kwenye organization maybe ni za kuwasaidia watoto, za kuwasaidia watu wenye uhitaji. Utapeleka kwenye makanisa ya jengo, utapeleka kwenye huduma zipeleke injili mahali na mahali. Neno linaniambia imani huja kwa kusikia. Wasikieje wasipohubiriwa? Wahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo Mungu anapokubariki wewe ni ili kazi yake ifanyike kwa urahisi. Mungu anapokupa watoto ni ili watoto wako wakawe watumishi wake. Yesu anasema shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Umebarikiwa watoto. Alafu unaomba tu kiasarasara. Mwambie Bwana anafanya agano na leo wanawake tunamkesha kwa ajili ya tulete watoto, tulete vitu vyetu. Ukisoma Efeso 1:3, siku Roho Mtakatifu alinipa ufunuo wa huu mstari nilimshangaa sana Mungu. Efeso 1:3 anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Kwamba tayari ulishabarikiwa katika ulimwengu wa roho. There are blessings which are waiting you to go and to take them. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wetu wa roho, baraka zetu zipo kabla hata hatujazaliwa, zinatusubiri tu kwenda sisi kuzitake. Anasema hizo baraka tunazipataje? Ndani ya Kristo. Umeokoka. Kama hujaokoka, baadaye nitakuongoza sala ya toba. Mpe Yesu maisha.
Baraka zako unazipata ndani ya Kristo. Kwa nini? Ukisoma Galatia 3:13 anasema amelaaniwa yeye aangikwae mtini. Alafu anasema nini? Ya kwamba alilaaniwa Yesu ili baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa. Kumbuka jana asubuhi nilikuambia kwamba Ibrahim aliambiwa atoke katika nchi ya babake, aende kule Mungu anakomwelekeza ili akambariki. Ibrahim aliambiwa amtoe mtoto wake awe sadaka ya kuteketezwa, na alipomtoa, kabla hajamtoa Mungu akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, akampa kondoo. Afu akamwambia, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, hakika katika kukubariki nitakubariki. Kwa hiyo jana nikakwambia ili baraka ije kwako ni lazima ukubali kutoka. Ni lazima ukubali kutenda kile Mungu anataka atende. Nikamwambia kwa mfano Ibrahim alipoambiwa atoke alitoka. Nikamwambia Ibrahim alipoambiwa toa sadaka alitoa. Kuna watu wanataka wabarikiwe lakini kwenye utoaji wako hivyo, yani wamekunja kimkono hivi. Na nikwambie ili upokee ni lazima mkono unyooke. Ili upokee zaidi ni lazima kile ulichoshika kwenye mkono wako ukiachie. Those are God's principles. Kuna watu wakisikia mambo ya utoaji wanasema wahubiri wa siku hizi sio wamefanya nini. Nataka nikwambie those are biblical principles. Sasa leo nataka uone kwamba tayari baraka zako zilishaamriwa. Sasa kuna namna ya kuzipata baraka za Bwana. Na hizi baraka unazipataje? Soma Efeso 2 mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo. Kumbuka Efeso 1 anakuambia kwamba aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo ili upate baraka za Bwana ni lazima ukae ndani ya Kristo. Ni lazima ukubali kufa na Kristo, uzikwe na Kristo, ufufuke na Kristo, uishi na Kristo. Ndio maana anasema akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo mimi kama Lydia sitaki kuketi mwenyewe, natakiwa nikati ndani ya Kristo. Sasa ukisha keti ndani ya Kristo au ukishakaa ndani ya Kristo, sikia Kumbukumbu la Torati 11:26. Ndio nataka sasa leo utumie hii revelation ambayo Mungu anaiachilia hapa kutamka baraka zako, kuomba baraka zako. Kumbukumbu la Torati 11 mstari ule wa 26. Neno linasema, angalieni naweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaosikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine. Na ukisoma mstari wa 29 anasema, tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako na kukutia katika nchi uendeao kuimiliki, ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu na laana uiweke juu ya mlima Ebali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia baraka zako zipo tayari ukiwa ndani ya Kristo, hizo baraka unazipokea. Lakini condition ya kuzipokea hizo baraka, anasema nimeshaziweka mbele yako laana na mauti. Haleluya. Anasema laana ni pale mtakapoenda kinyume na sheria ya Bwana. Baraka ni pale mtakapotii maagizo ya Bwana. Kwa hiyo ili kupokea baraka yako, omba Mungu akupe roho ya kutii maagizo yake. Lakini sio hivyo tu, mwambie Mungu akupe nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuwa wewe ni mtabiri juu ya maisha yako. I don't know how to say it. Prophetic person, prophetic prayer. Kwa sababu gani? Aliwaambia wana wa Israeli, mkifika kwenye ile nchi ya ahadi, anamwambia Musa, hakikisheni kwenye mlima Gerizimu mmeiketisha baraka. Kwenye mlima Ebali tamkeni laana. Mnatamka nini? Gerizimu, Mungu tumebarikiwa Israel. Mungu sisi sio wa kushindwa, sisi ni vichwa, sisi hatutakuwa mikia. Oh, Ramasendere Buska wanatamka mambo mema, na wewe unataka utamke mambo mema kwenye familia yako. Wanapogeukia Ebali, oh, amelaaniwa kila atakaenda kinyume na sisi. Amelaaniwa kila ambaye atajaribu kuharibu shauri la Bwana kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya watoto wangu, kwenye kazi ambayo Bwana amenipa. Amelaaniwa, ametawanywa. Unasema vile vitu haviwezi kutokea pasipo wewe kusema. There is power on your tongue. Kuna nguvu imewekwa ya maneno katika kinywa chako. Watu wa Mungu wamekaa wanalia asubuhi mpaka jioni. Nataka nikwambie kuna vitu havitatokea mpaka utakapotamka. Haleluya. Kumbukumbu 23 mstari ule wa 5. Malize hapo, nitamani dakika 10 za maombi ya hiki kitu.
Kumbukumbu 23:5. Lakini Bwana Mungu wako hakukubali kumsikiza huyo Balaamu. Bwana Mungu wako aliyageuza yale maagizo kuwa ni baraka kwa vile alivyokupenda Bwana Mungu wako. Mungu anajaribu kutoa mfano. Mnakumbuka wasomaji wa Biblia habari za Balaamu na Balaki. Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu, nafikiri wa Moabu au wa Edom, kitu kama hicho. Anamwambia Balaki ambaye ni mganga, anamwambia wewe ukisemaga kitu kinakuwa, hebu nenda kanilanie wale watu. Lakini Mungu aligeuza kinywa cha Balaamu, badala ya kulani akaanza kubariki. Anasema nimlaanije yeye aliyebarikiwa? Halo. Sasa kama wachawi na waganga wanajua kwamba wakitamka vitu vinatokea, we kwa nini utumii kinywa chako kutamka baraka zako? Kwa nini utumii kinywa chako kuzichukua baraka zako kwenye ulimwengu wa roho na zikawe dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili? Haleluya. Kumbukumbu tumalizie hapo. Natamani dakika 10, Mungu wangu, dakika zinaenda. Nitamani dakika 10 uombe. Kumbukumbu la 30 kisipo kusomea mstari sasa haya maombi utayaomba bila kunani sana. Nazishuhudiza Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30:19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Haleluya. Chagua uzima. Sasa nataka uende mbele za Bwana. Mtu wa Mungu unayenisikiliza na kunitazama, hebu leo tamka baraka. Jana tuliomba tumwombe Mungu atusaidie kutii. Tunapoambiwa toka tutoke, tunapoelekezwa maelekezo fulani tufanye. Hebu leo nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana naomba roho ya utii. Endelea kuomba utii, lakini mwambie Bwana, anza kutamka. Anasema nazishuhudiza mbingu. Kumbe ukizisemesha mbingu, mbingu ni shahidi ya kwamba nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa mashambani, nimebarikiwa kwenye kazi yangu, nimebarikiwa kwenye ndoa yangu, watoto wangu wamebarikiwa. Sema kwa kinywa chako. Kwa sababu gani? Within your mouth there is power. There is power of curse, there is power of blessing. You have to bless others. You have to bless yourself. You have to bless your children. You have to bless your work. You have to bless the work of your hand. Karaboshaka. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 anaeleza na baraka hizi zitakujilia. Anasema pale tu utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza maagizo yako ni kuagizayo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa. Ameeleza. Sasa nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Muda wetu ni mchache, dakika 8 tulizonazo. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Natamani nione watu wanaomba, watu ambao wana prophesy. Ezekiel aliambiwa pita kwenye bonde la mifupa mikavu. Alipoiangalia mifupa akaambiwa, Ezekiel, je, hii mifupa inaweza kuisha? Akasema Bwana wewe wajua. Bwana akamwambia no, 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 it's not of Bwana wewe wajua, ni wewe kutumia kinywa chako kutamka uhai juu ya mifupa. Oh, ninaongea na mtu mmoja asubuhi ya leo ambao unaona mifupa mikavu kwenye ndoa yako, unaona mifupa mikavu kwa watoto wako, unaona mifupa mikavu kwenye uchumi wako, unaona mifupa mikavu kwenye huduma yako, unaona mifupa mikavu kwenye afya yako. You have to take action. Bless your people, bless your healthy, bless your children. Anza kutamka baraka, tamka kinyume na kile unachokiona. Rabo shanda rabo sika rianda. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you, Lord Jesus. We humble ourselves before you. Umesema e Bwana, umeweka mbele yetu baraka na laana, uzima na mauti, ukasema tuchague. Nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu ninamsogeza kila mmoja anayekutafuta uso wako asubuhi ya leo. E Bwana, ninaomba uachilie nguvu ya Roho Mtakatifu katika vinywa vyetu. All the ability to prophesy, the power to prophesy, prophetic prayer in our tongue. Ulimwambia Ezekiel atabirie mifupa mikavu, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, oh, ninaenda kufanya utabiri asubuhi ya leo kwa ajili ya huyo mama ambaye Kwenye ugonjwa kwa muda mrefu, oh, anaenda kuinuka kwenye hicho kitanda katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ile baraka ya uzima ingie ndani yake, baraka ya uzima ingie ndani yake. Ramandorobo shakaria maseke ndarabaseke oria maseke rebo shandarabakoria. Watoto walioshindikana, oh, wameitwa wajinga, tunatamka akili ndani yao, tunatamka akili ndani yao, tunakataa kuwa mikia, tunatamka kuwa vichwa katika jina la Yesu. Oh, tamka, tamka popote pale ulipo, hebu tamka, tamka kwa ajili ya nyumba yako, tamka kwa ajili ya uzao wako, tamka kwa ajili ya kazi yako, tamka kwa ajili ya biashara yako, tamka whatever God instruct you, hebu tamka, tamka baraka, tamka baraka. Anasema Bwana ataiamuru baraka ije kwako. Hiyo baraka haiji kwa kukaa tu na kunyamaza na kulia. Baraka inakuja kwa wewe kusema, oh, ninatamka baraka kwenye kazi za mikono yangu. Umesema utaiamuru baraka, ninaipokea baraka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nisaidie kutii maagizo yako Bwana. Saidia watoto wako kutii maagizo yako. Weka ndani yao roho ya utii Bwana, roho ya utii. Na sai e Bwana, oh, prophetic prayer, prophetic prayer. Ndimi zao zigeuzwe, waanze kutamka baraka, kutamka baraka, kutamka baraka, kutamka baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka mijini, baraka vijijini, baraka kwenye ndoa zao, baraka kwenye kazi zao, baraka kwenye vipato vyao. Baraka yako Bwana isichangamane na huzuni kama ulivyosema. Oh, tunakataa huzuni, tunaifukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayetulani, e Bwana, tunageuza ile laana, tunatamka baraka kama ambavyo ulimgeuza Balaamu, badala ya kulaani wa Israeli akaanza kuwabariki. Nasi tunageuza vinywa vya maadui zetu. Wamesema hatutaweza, oh, tunaweza mambo yote katika wewe ututiae nguvu. Wamesema wanatupa muda, Baba, tunasonga mbele kwa kuwa neno lako linasema unatutoa utukufu kwenda utukufu. Mtu wa Mungu hapo ulipo, hebu kataa yale uliotamkiwa mabaya. Roshatabaya ta. I see the presence of God. I feel the mighty power moving spirit of God inakuhamisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tamka, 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 tamka. Kuna nguvu kwenye kinywa chako. Yale uliotamkiwa mabaya, futa, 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 futa. Yale uliotamkiwa mema, yaite, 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 yaite. Yaite kutoka kaskazini, ita kutoka mashariki, ita kutoka magharibi, ita kutoka kila eneo, kusini, ita, ita baraka zako, ita, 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 ita. Karamashanda rabosakaria mashendere bosakara baba rika baba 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 rika baba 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 rika baba baba baba. Acha kukunja mikono yako, kunjwa mikono yako, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana, pokea baraka za Bwana kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye huduma yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Robo shandara baba baba sekererebosa. Lord Jesus, we prophesy for our life. Neno lako linasema ahadi zako ni kweli na amini. Umesema tumebarikiwa Bwana mijini na mashambani. Baba, popote tutakapopita, nyao zetu zitakapo ulipoturuhusu tukanyage, tunatamka baraka, tunatamka baraka karaboshaka. Popote tutakapokanyaga siku ya leo, tamka baraka, tamka baraka, tamka baraka. Rama shanda rabo sikarianda raba seke riko sata raba seke. Tutakuwa vichwa, sisi ni vichwa, sio mikia. Tuko hai, hatuko mauti. Haijalishi walishatuua kwa maneno yao, wakatuweka kwenye makaburi. Oh, we are alive, we are alive. Uzima wa Yesu uingie ndani yetu. Tunachagua uzima, tunachagua uzima kwenye maisha yetu, kwenye huduma, kwenye kanisa. Tunachagua uzima kwenye biashara, uzima kwa watoto, uzima kwenye ndoa, uzima kwa wenzi wetu. Tunachagua uzima katika jina la Yesu. Kila Bwana ulichokianzisha ndani yetu, oh, kinaenda kuexcel, kinaenda kuexcel, kinaenda kuexcel, from glory to glory, from glory to glory, from power to power, from faith to faith, in the mighty name of Jesus. Karabashaka kora masekerebosika koria mashandara bakoria. Baraka katika uchumi wako. Yes, tunaenda kukopesha, hatutakopa. Kata, hata kama una madeni mengi, semesha mbingu. Anasema anazishuhudiza mbingu na ardhi inaandika, futa hayo madeni, futa kwanza katika ulimwengu wa roho, alafu Mungu atakupa akili ya kuyaclear, alafu atakupa akili ya kuongezeka, ambapo you will Oh, rakasetedededebo. Utapokopesha na hautakopa. Ni ahadi ya Bwana imewekwa kwenye kinywa chetu. Anza kufuta madeni ulionayo, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka, natamka baraka kwenye uchumi wa kila mmoja anayeomba asubuhi ya leo. Baba, tunatamka baraka kwenye uchumi wetu. Oh, hata kama madeni yako mbele yetu asubuhi, tunayafuta, tunayapangua limoja baada ya lingine. Tunapangua katika ulimwengu wa roho. Fungua milango namna ya kulipa, e Bwana. Oh, from now onwards we are going to lend. Oh, rakashata bayasata baseketaya. Umesema e Bwana tutamiliki. Oh, rakashata bayosata tata roko shandara baba sekererebosa. In the mighty name of Jesus. Ribosaka. Natamka baraka e Bwana. Rama shanda rabaseke. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Oh, tumekataa kujikinai, tumekataa kujichoka, tumekataa. Yes, sisi ni wale tunaosaidiwa na wewe. Sisi ni wale ambao nguvu zetu zinatoka kwako. Sisi ni wale ambao, e Bwana, furaha yako ndio nguvu zetu. Oh, we receive that joy from you, Lord Jesus. Yes, another glory. Another glory, another glory. Pokea, pokea neema ya Bwana ya kwenda kwenye another dimension of his blessing. Yes, you are going to be a blessing. You are going to be a blessing. You will bless others. You will bless others in the mighty name of Jesus. Kwenye familia yako watakuita baraka. Kwenye ukoo wako utaitwa baraka. Kwenye taifa utakuwa baraka. Ofisini unakuwa baraka. Oh, wewe ni mbarikiwa. Mimi Lydia ni mbarikiwa. Oh, jitamkie, watoto wangu wamebarikiwa. Oh, ndoa yangu imebarikiwa. Uchumi umebarikiwa. Kila mahali tamka baraka, tamka baraka. Usisubiri wakusaidie kutamka, watakutamkia ya kukuua. Katika jina la Yesu, we are the blessing in the mighty name of Jesus. Amen. Amen, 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 amen. Amini ya kwamba kuna kitu kimebadilika ndani yako. Andarabosikaria mashaka.